Baada ya zoezi la kumng'oa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais katika serikali ya Rais William Ruto kufanikiwa, hiki ndicho ambacho kimemkuta Rais William Ruto. Tunaarifiwa ya kwamba Askofu Anthony Muheria aichamba serikali ya Ruto, asema imempuuza Mkenya hata haimtambui maskini. Askofu Anthony Muheria aichamba serikali ya Ruto, asema imempuuza Mkenya hata haimtambui masikini. Askofu Mkuu Anthony Muheria kutoka katika kanisa la Katoliki nchini Kenya aliikosoa serikali ya Rais William Ruto kwa kupuuza mahitaji ya maskini na wasiojiweza. Alidokeza kuwa kubadilisha NHIF na SHA kumefanya huduma ya afya ya bei nafuu isiwezekane kwa Wakenya wanaotatizika. Muheria aliwataka viongozi kukumbatia unyenyekevu, sadaka na huduma, maadili yanayomwilishwa na watakatifu kama mwenye heri Irene Stefani Nyaatha. Askofu mkuu alilaani uongozi wa Kenya kwa kutanguliza taswira kuliko huduma ya kweli kwa raia. Askofu mkuu wa Dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria ameikosoa serikali ya dhalimu William Ruto akishutumu kwa kushindwa kushughulikia mahitaji muhimu ya raia wa kawaida. Akizungumza siku ya Ijumaa Novemba 8 wakati wa misa ya kuadhimisha kutawazwa kwa Mtakatifu Joseph Allamano kuwa mtakatifu, askofu mkuu alisikitika kwamba sera nyingi za serikali zilitengenezwa bila kujali masikini na wasiojiweza. Muheria aliangazia kwamba mamlaka mpya ya afya ya kijamii SHA ambayo ilichukua nafasi ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF imefanya iwe vigumu kwa Wakenya kupata huduma za afya zinazomulika. Alidokeza kuwa mabadiliko haya yameathiri haswa wale wanaotatizika kifedha, kwani sasa wanakabiliwa na vizuizi vikubwa katika kupata huduma muhimu za matibabu. Wakenya lazima wajirekebishe kwa mara nyingine ili kurekebisha mawazo yetu, matendo yetu, maneno yetu na mioyo yetu. Tunashindana kwa bahati mbaya katika uovu mmoja, ubaya wa matusi na ukosefu wa heshima katika nchi yetu Kenya. Tunapaswa kujifunza unyenyekevu, hasa uongozi. Katika nchi yetu Kenya, lazima tujifunze huduma kama jambo kuu kwa kuzungumza kuhusu masuala ya huduma ambayo tumeamilishwa. Tunapaswa kuamsha wasiwasi kwa wengine na sio kujijali wenyewe. Kwa kuhama kwa NHIF kwenda SHIF inaonekana hakutakuwa na mawazo hayo ya wagonjwa, watu wanaokufa kwa sababu hawawezi kupata huduma. Hilo ndilo jambo letu kuu, alihimiza askofu. Ni nini ushauri wa Askofu Anthony Muheria kwa Ruto? Makasisi walichukua fursa hiyo kupata mafunzo kutokana na maisha ya watakatifu yanayotukuzwa, hasa mwenye heri Irene Stefani Nyaatha, mishonari wa Kiitaliano aliyejitolea maisha yake kuwahudumia maskini wa Kenya. Aliona kwamba uongozi wa kweli unahusu unyenyekevu, kujitolea na huduma, maadili ambayo Nyaatha na Mtakatifu Joseph Allamano walionyesha. Kulingana na Muheria, watakatifu hawa huwakumbusha viongozi kuzingatia kuwatumikia wengine badala ya kuendeleza mamlaka au taswira zao. Muheria aliendelea kukashifu serikali kwa kuendeleza tamaduni ya kukosa uaminifu na kutoheshimu, akieleza kuwa viongozi wengi wa Kenya wanatanguliza sifa zao kwa umma badala ya kuwatumikia wananchi. Tunashindana katika kuonyesha uwezo kwa jinsi tunavyovutia uwezo huo na kujilazimisha kwa wengine. Tunashindana kwa uhuni. Laiti tungepona kutokana na hili tulilopewa watakatifu, Tuanze kushindana kwa uaminifu katika ukweli na katika huduma. Hivi ndivyo uongozi wa kweli unavyohusu. Ni kufikiria juu ya kuwainua wale wanaoomboleza na kuhuzunika. Inahusu kutoka kwa misingi yetu hadi ngazi ya watu, Muheria alisema. Mchungaji aikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kwingineko, mwinjilisti Teresia Wairimu alifunguka kuhusu majuto yake kwa kuidhinisha serikali ya Kenya Kwanza. Katika mahubiri yenye hisia, kasisi huyo alikiri kwamba wakati wa kampeni alikuwa na hakika kwamba Ruto alikuwa mteule wa Mungu. Hata hivyo, imani yake kwa uongozi imepungua kutokana na makosa makubwa ambayo yanaleta mzozo katika uchumi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndo habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari muda huu. Kama ilivyo kawaida yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba tunakulisha habari ili kusudi uweze kupata kile ambacho unastahili kukipata kutoka katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa habari hii mpaka mwisho wa habari hii. Tukutane tena katika habari nyingine. Endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.